Sana TV.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ta'ala balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Wa alayhi minna wa minkum wa alayhi minna wa minkum afdalus salati wa azka at-tahiyati wat-taslim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ombi langu ni lile lile, watukufu wa Kiislamu, kwamba microphone hizi zinafika tulipo na imani kubwa hiyo, lakini nakuombeni katika adab ya mazungumzo ya kumsikiliza Sheikh, basi tusogeeni karibu. Wazee wangu, kaka zangu, waumini wenzangu, najua maiki hizi zinawafikia, lakini nakuombeni tusogeeni huku. Ni ombi, najua kabisa zinakufikieni hizi microphone. Kwa hiyo tunakuombeni inshallah kwa ihsani yenu tusogeni huku mbele tupate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuweni karibu karibu, aljamaatu rahma. Na inapendeza hata yule mzungumzaji akituona tupo karibu karibu, yale madini yake yanatoka vizuri, anajua tuko pamoja. Lakini lengo lako linaweza kuwa zuri wewe kukaa kule mbali kuwa unasikia, lakini pengine mtu anaweza sema yule mbona akajitenga kule na yuko msikitini. Lengo lako ni zuri, lakini vizuri zaidi kuwa tusogeeni karibu huku ili tuweze kumkaribisha mgeni wetu, shekhe wetu, muhadhiri wetu wa siku hii ya leo, na mada yake maadili ya biashara katika Uislamu. Bila kupoteza wakati, tunampongeza msomaji wetu wa Qur'an, muadhin wa msikiti huu Sheikh Maulid. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri na amfungulie kifua chake na koo lake. Na sasa kwa heshima na taadhima tunamkaribisha Sheikh wetu Sheikh Othman Singa kwa ajili ya kuhudhurisha mada yake. Falyatafaddal fadilatuhu mashkuran wa ma'juran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأسأل الله المزيد من صلواته وسلامه على رسولنا محمد. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali anazotuneemesha, ikiwemo neema ya uhai. Ndugu zangu, hakuna katika neema kubwa kama neema ya uhai. Na ukitaka kujua kuwa uhai huu ni neema, Mwenyezi Mungu ametupigia mifano ndani ya Qur'an, mifano ya wale ambao roho zao zimetolewa, wanaambiwa nyinyi ndo tayari mmekwisha yaaga maisha ya dunia. Wanachokisema kitu gani? Wanasema rabbi irji'un, ewe Mwenyezi Mungu, tunaomba nafasi nyingine, turejeshe katika maisha ya dunia, la'alli a'malu salihan fima taraktu, kwa hakika tutaenda kuyafanya mema katika yale ambayo hatukuyafanya. Mwenyezi Mungu mbele anaendelea kwa kusema kalla innaha kalimatun huwa qailuha, nye malaika achaneni naye huyo, hajielewi hayo maneno hayo, hata tukimrejesha duniani ataenda kuzini kama alivyokuwa anazini duniani. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, hapana, achaneni naye. Kitendo cha waliotangulia kuomba nafasi ya pili, opportunity nyingine ya kuishi katika maisha ya dunia, hili linatukumbusha na kutujulisha kuwa uhai ni neema kubwa sana katika neema alizotutunuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo wajibu wetu kwa uhai huu tuliokuwa nao tuutumie vizuri kwa kuyafanya yote ambayo ameyaagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha yote aliyoyakataza. Na hata hii siku inapochomoza asubuhi, siku hii inasema Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah, katika riwaya pokezi mbalimbali zimekuja kuwa yeye ni sayyidu tabi'in. Kama kuna tabi'ina bora baada ya masahaba, basi sayyiduna Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah. Al-Hasan amepokea akisema, ma min yaumin yanshaqqu fajruhu, hakuna siku alfajiri yake inachanika, inapasuka, inachomoza, illa wayunadi, isipokuwa siku hiyo inazungumza maneno haya, inamwita mwanadamu, yabna Adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi unavyoniona mimi ni siku mpya, ni kiumbe mpya. Wa ala amalika shahid, na chochote unachokifanya mimi ni shuhuda, nitaenda kukushuhudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faghtanimni, basi wewe siku, wewe mwanadamu, siku inamwambia mwanadamu, ightanimni, nitumie vizuri, fa innani la a'udu ila yaumil qiyama, kwani mimi nikishaondoka fahamu ya kuwa sitorejea mpaka siku ya Kiyama. Maana yake leo tumeimaliza Jumatano, kesho ni Alhamis. Jumatano hii ambayo tumeimaliza kwa kuzama jua, Jumatano hii ni tofauti na Jumatano inayokuja. Ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya. Wa ala amalika shahid, na unachokifanya ni shahidi. Faghtanimni, nitumie vizuri. Fa innani la a'udu ila yaumil qiyama, mimi nikiondoka sirudi tena mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu, anwani ya muhadhara wetu wa leo ni maadili ya biashara katika Uislamu. Maadili ya biashara katika Uislamu. Kabla ya kuzungumzia maadili ya biashara, tuangalie nafasi ya biashara ndani ya Uislamu. Biashara ina nafasi gani? Mwanadamu anapofanya kazi, kazi ile ina nafasi gani katika Uislamu? Kwanza tumwangalie Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume yeye mwenyewe alikuwa ni mfanya biashara. Wakati ana age, ana umri wa miaka 12, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambatana na ammi yake, tena sio kwa kuombwa, hapana. Mtume mwenyewe alikuwa king'ang'anizi, anamng'ang'ania ammi yake Abu Talib, ammi yangu twende wote Sham.
Twende wote Syria. Ammi yake anamwambia bado mdogo Mtume, twende wote twende, mpaka ammi yake akamwambia basi haya twende wote katika biashara. Mtume alikuwa king'ang'anizi wa kufanya biashara toka akiwa na umri wa miaka 12 anataka kufanya biashara. Ndipo ammi yake akaenda naye akakutana na yule padri, akamwambia huyu rejea naye Maka, wasije wakamuona watu wabaya wakamfanyia mambo yasiyofaa. Hadha sayyidul alamin, huyu uliambatana naye ni bwana wa viumbe wote. Hadha, huyu uliambatana naye, yab'athuhu Allahu rahmatan lil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumfanya kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Rejea naye. Na yule padri akaandaa karamu maalumu kwa ajili ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa Mtume toka ana miaka 12 anapenda kufanya biashara. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Bibi Khadija kusikia uaminifu wake, alimuomba kumtaka awe ni mwajiriwa wake. Bibi Khadija anataka kumwajiri Mtume sallallahu alayhi wasallam katika shughuli zake, katika business zake, kutokana na sifa alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile sifa ya ukweli na sifa ya uaminifu. Akamfanyisha kazi ya biashara, na kutokana na ufanisi na ukweli na uaminifu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, biashara ile Mwenyezi Mungu aliibariki ikapata faida kubwa sana. Bibi Khadija akamlipa Mtume sallallahu alayhi wasallam ujira wa kazi aliyoifanya mara mbili ya vile walivyokubaliana katika mkataba. Na mtu kukubaliana naye nitakupa 500,000, akafanya vizuri ukampa milioni. Ndicho alichokifanya Bibi Khadija kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na baada ya kuona uaminifu na mafanikio katika biashara, ndipo Bibi Khadija alipotoa proposal ya kumtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam amuoe. Bibi Khadija ndiye aliyemchimbia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili sio jambo baya. Siku hizi baadhi ya watu wakimuona mwanamke ana propose, yani yeye ndo anaonyesha. Kwa mfano imamu wetu wa DAWIEL hapa na kanzu yake hiyo ya cotton kapendeza. Binti mmoja alhamdulillah ana stara yake, kamuona imamu wetu kampenda, akamwambia imamu, mimi naona unioe unistiri. Watu wengi huwa wanamtoa haya mwanamke wa aina hii. Hapana, hapana. Katika historia Bibi Khadija ndiye alionyesha utashi na matakwa ya kutaka kuolewa na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio Bibi Khadija tu. Ukiangalia vizuri katika historia ya Uislamu utakuta kuna dada mmoja alimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kama hivi katika darsa. Akamkuta Mtume pale akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nimekuelewa. Mimi nimefanya nini? Nimekuelewa ya Rasulullah, nioe. Mtume akamtazama kuanzia chini mpaka juu. Sawa sawa. Sahaba mmoja kuona Mtume anachelewa kutoa kauli, akamwambia, ya Rasulullah, zawijniha, ya Rasulullah, nipe mtoto huyo. Sallallahu alaihi Muhammad. Kamuona Mtume anachelewa, na yeye yule binti kafanya nini? Kamuelewa. Akamwambia, ya Rasulullah, huyo mtoto nipe mie, mimi nimemuelewa. Mtume akamuuliza, haya, una chochote? Manake sio ndoa kavukavu tu, hapana, una chochote? Akasema, ya Rasulullah, mimi sina chochote. Mtume akamwambia, haya, una chochote katika Qur'ani? Akamwambia, ya Rasulullah, nina chochote katika Qur'ani. Mtume akamwambia, zawajtuka bima ma'aka min alquran, Huyu binti nimekupa kwa hicho ulichokihifadhi katika nini? Katika Qur'an. Kwa hiyo Mtume akapata proposal kutoka kwa Bibi Khadija, kwa Bibi Khadija anataka kufanya nini? Kumuoa. Na Mtume akamuoa Bibi Khadija alaiha ridwanullah. Kwa Mtume toka katika hali ya utoto alikuwa ni nani? Alikuwa nani? Alikuwa mfanya biashara. Lakini ukitaka kuona umuhimu wa biashara ndani ya Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutanisha mambo mawili, qarana baina aljihadi fi sabilillah wa tijara. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutanisha kati ya kupambana kwa ajili ya kunyanyua dini yake na swala zima la watu kufanya biashara. Akasema ndani ya Qur'an, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Na hapa utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuitaja biashara kabla ya kutaja jihadi, kabla ya kutaja habari ya kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ameanza kutaja nini? Ndipo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda aliposema, mimi kufa nikiwa katika kibanda changu, mimi kufa nikiwa katika fremu yangu, nauza biashara yangu, ni jambo bora kuliko mimi kufa katika jihadi fi sabilillah. Huyo nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Anasema bora yeye afie kwenye nini? Kwenye frame yake. Kama hapa watu wana frame tofauti tofauti, kufia katika frame ni jambo bora kuliko kufa katika nini? Katika nini? Aljihadi fi sabilillah. Na al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir akasema, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Akasema fadlillah ni nini? Ni atijara. Fadhila za Mwenyezi Mungu zinazokusudiwa katika aya hii ni nini jamani? Biashara. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha kuwa swala la watu kutafuta riziki, swala la watu kuuza na kununua ni kazi takatifu. Akasema hii ni kazi ya mitume. Swala la biashara ni kazi ya nini? Ya mitume. Akasema ndani ya Qur'an, wama arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq. Hakuna mtume yoyote katika mitume tuliowatuma isipokuwa walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanakula chakula, wayamshuna fil aswaq, na wanapita katika masoko, kwa maana wanafanya nini? Wanafanya biashara. Umeelewana bado hapo? Naam. Kwa hiyo kufanya biashara ni mihnatul anbiya wal mursalin, ni kazi ya manabii na mitume. Lakini vile vile tukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana kuhusiana na swala la biashara. Alipoulizwa ayul kasbi afdal, ni kipato cha aina gani, ni chumo la aina gani ni bora zaidi kwa mtu, akasema amalu rajuli biyadi, ni amali, ni kazi ambayo mtu anaifanya kwa mikono yake. Wa kullu bai'in mabrur, na kila biashara njema, chumo linalotokana na biashara njema, chumo hilo ni afdalul kasbi, ni chumo bora. Na hapa aliposema amalu rajuli biyadi, ni chumo linalotokana na kazi ya mikono ya mtu. Hata hii kazi anayoifanya huyu muuza juisi ya miwa hii ni kazi bora sana. Watu wanadharau kazi, wanadharau biashara. Yule muuza juisi ya miwa yule, ile kazi anayoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kazi bora. Wale wanaopita wanauza karanga wale ni kazi bora. Yule anachukua karanga zile zikiwa mbichi, anaweka mchanga katika nini, ana nini, kazi bora hiyo, sawa sawa. Lakini sio kazi ile mtu anayeuza juisi, Ile kazi kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni afdalul kasbi, kipato chake ni kipato bora kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuonyesha umuhimu wa biashara na umuhimu wa watu kujitafutia riziki, Mtume siku moja alimwambia sahaba mmoja akisema, la an ya'khudha ahadukum hablahu, ni heri mmoja wenu kuchukua kamba yake, fayatia biusmatil atab, akaja na rundo la kuni, ala dhahrihi, hali ya kuwa amelifunga lile rundo la kuni katika mgongo wake, fayabiaha, lile rundo la kuni akaenda kuliuza, fayakufa Allahu biha wajhahu, Mwenyezi Mungu akaupa sitaa uso wake kwa kazi ya kuuza kuni. Khairun lahu min an yas'ala an-nasa, kufanya hivyo ni jambo bora kwake kuliko kwenda kuombaomba watu. Kazi ya kuuza kuni, mnaona watu wamefunga kuni tano, kuni tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bora mtu auze kuni kuliko mtu kukaa kazi yake ikawa ni kuombaomba watu. A'tauhu, watu wakati mwingine wanampa, au manauhu, au wakati mwingine wanamnyima. Yani ni bora mtu uuze kuni kuliko kwenda kuombaomba. Bwana, hali yangu leo ngumu bwana, nisaidie kadha kadha. Ni bora uuze kuni. Haya maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bali kufanya kazi, bali kufanya biashara ndiyo hakikatu tawakkuli, ndiyo uhalisia wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Umar ibn al-Khattab alipita akawakuta watu kama hivi wako msikitini, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja amekaa na tasbihi yake analeta nyiradi, kila mmoja na uradi wake. Akawauliza, man antum, nyinyi ni wakina nani nyinyi? Wakamwambia, nahnu almutawakkiluna, sisi ni watu ambao tumekaa hapa tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Umar akamwambia, bal antumul mutawakkiluna, nyinyi hamumtegemei Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mnamtegea, mnambipu Allah subhanahu wa ta'ala. La yaqudanna ahadukum yaqul, asikae mmoja wenu eti anasema Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, ewe Mwenyezi Mungu naomba riziki, ewe Mwenyezi Mungu naomba riziki. Wa huwa ya'lamu anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, na ili ali anajua fika kuwa mbingu haishushi dhahabu wala fedha. Walakin i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, lakini nyie tokeni, acheni kumbipu, acheni kumtegea Allah subhanahu wa ta'ala. I'malu, nendeni katafuteni kazi ya kufanya. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ataiona kazi yenu, amalakum ataiona, wa rasuluhu, na mtume ataiona, wal mu'minun, na Mwenyezi Mungu atafanya nini? Ataiona kazi mnayoifanya. Kwa hapa, kwa mujibu wa maneno ya Umar ibn al-Khattab, hapa anawataka watu wafanye nini? Wafanye kazi. Anawataka watu wafanye biashara. Haya ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile ndiyo mapokezi kutoka kwa wema waliotangulia. Ukirejea kwa Mtume, Mtume hata baadhi ya madhambi amesema Mwenyezi Mungu asamehe, lakini kinachomfanya Mwenyezi Mungu asamehe madhambi hayo ni kile kitendo cha mtu kuwaza nini cha kufanya katika maisha yake ili apate riziki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna minadh-dhunubi dhunuban, hakika katika madhambi yapo madhambi hayo, la tamhuha salatu wala zakat. Swali utakaposwali, swali swala za faradhi, swali swala za sunna, leta nyiradi, la tamhuha salatu, swala haziondoshi madhambi hayo, wala zakat, toa zaka unavyojua, zaka haifuti madhambi hayo, Walakin yamhuha alhammu, lakini kinachofanya yale madhambi yasamehewe ni yale mawazo. Alhammu, mawazo, fikra, fi talabi riziki, katika kutafuta riziki ya halal, katika kutafuta riziki ya nini? Yale mawazo yale, hapa niboreshaje biashara yangu, niboreshe vipi biashara yangu ili nipate wateja wengi. Kwa kufikiria vile, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako. Kufikiria katika eneo hili kuna kitu gani ambacho watu wanakihitaji sana, mimi nitatue tatizo lao kupitia kufanya biashara, kuwekeza katika hicho kitu. Hayo mawazo ya aina hiyo yanamfanya Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako. Haya na mengine yanaonyesha umuhimu wa kufanya hata katika salatul Jumaa, swala ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu anasemaje baada ya salatul Jumaa? Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Swala ya Ijumaa inapomalizika, fantashiru fil ardi, sambaeni, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, nendeni mkatafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Na fadhila za Mwenyezi Mungu ni nini? Ni nini? Ni kazi, biashara. Kwa tukiuangalia Uislamu, Uislamu unamtaka kila mtu awe na kazi ya kufanya nini? Ya kufanya. Angalia wewe unaweza kazi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yuhibbul mu'mina almuhtarif, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anampenda muumini mwenye professional yake. Anampenda muumini mwenye nini? Kama ndugu zetu hawa wa kamera, professional yao ni nini? Ni kurusha, kuchukua live. Huyu Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anampenda. Inna Allaha yuhibbul mu'mina almuhtarif, Mwenyezi Mungu anampenda muumini mwenye profession yake, mwenye ujuzi wake, mwenye kipawa chake, hicho anakitumia kutafuta riziki. Huyo Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anampenda. Mwenyezi Mungu akikupa sauti nzuri, basi hiyo sauti nzuri ukaitumia kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakupenda. Mwenyezi Mungu amekupa elimu, elimu ukaitumia, ukiitumia elimu yako, tasnia yako, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakupenda. Sasa baada ya kujua kwamba biashara ina nafasi gani, biashara ina uzito gani katika Uislamu, tuangalie maadili ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaweka. Ukiona unayatimiza maadili hayo, chumo unalolipata kupitia biashara yako, chumo hilo ni bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umepokelewa hadithi kutoka kwa Muadh ibn Jabal, kutoka kwa Muadh ibn Jabal. Na nikimtaja Muadh lazima umjue Muadh ni nani. Muadh ni a'lamu nnasi bil halali wal haram. Muadh hakuna katika masahaba anayewashinda wenzake kwa kuijua halali na haram kama Muadh ibn Jabal. A'lamu nnasi bil halali wal haram, anaijua sana halali na haram. Na Muadh ibn Jabal alikuwa ni mcha Mungu mkubwa kwa sababu ya uadilifu aliokuwa nao. Alikuwa ni nani? Mwadilifu, hasa kwa wake zake. Muadh ibn Jabal ilikuwa akinywa glasi tatu za juisi kwa bi mkubwa, anakunywa hizo hizo tatu kwa bi mdogo. Mimi na wewe tunaweza? Tunaweza glasi tatu za maji kwa bi mkubwa au kwa bi mdogo, hizo hizo kwa bi mkubwa. Sheikh, mimi na wewe tunaweza? Matonge 10 kwa bi mkubwa, 10 kwa bi mdogo. Muadh ibn Jabal mpaka siku wake zake wawili wanafariki kwa sababu ya maradhi ya kuambukiza korona ya mwaka ule ambao Muadh ibn Jabal alikuwa ni gavana katika majimbo ya dola ya Kiislamu. Wanakufa wake zake wawili siku moja kutokana na maradhi yale ya kuambukiza. Muadh anaulizwa, haya, nani tuanze kumtanguliza katika mwanandani? Muadh ibn Jabal anasema pigeni kura.
Pigeni kura. Yule ambaye kura itamuangukia ndio anzeni kumtanguliza katika nini? Katika mwanandani. Kwa akawekwa pale wawili, ikapigwa kura. Wa kwanza kuangukiwa na kura, yule ambaye kura imemwangukia ndio akatangulizwa katika nini? Akusema huyu bi mkubwa mwanzisheni, au huyu bi mdogo mwanzisheni. Angalieni uadilifu aliokuwa nao Muadh ibn Jabal. Uadilifu huo si tunao mtihani. Kuna mtu mmoja alishawahi kuniuliza, shekhe, bwana mimi nimekuwa ni mtu wa safari safari sana. Sasa wakati mwingine nalazimika katika safari kwa sababu kuna kampuni tumefungua mimi na mke wangu, umeona bwana. Sasa wakati mwingine tunalazimika mimi na mke wangu kuwa katika hizi safari kwa sababu ndani yake kuna mambo fulani ya biashara. Kwa hiyo bi mdogo anakusudia. Bi nani? Sio bi mkubwa, bi mdogo. Maana shehe, kwa hiyo mimi nalazimika kutoka na bi mdogo mara nyingi. Yaani bi mdogo anatengenezewa nini? Mazingira fulani tu, ili bwana mkubwa awe anatoka naye katika safari. Kwani kwa nini usimwambie bi mdogo kwamba nitoke na nani? Tumlipie tiketi ya ndege bi mkubwa naye tutoke naye, tuwe watatu. Kuna changamoto hapo. Kuna changamoto hapo. Lakini anatengenezewa mazingira tu bi mdogo. Hapana, Muadh ibn Jabal hakuwa hivyo. Uadilifu ambao kidogo una changamoto ni ule aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa la adalata fi sarir. Pale kwenye godoro pale mkiwa na maongezi yenu ya faragha na chakula chenu baada ya chakula cha usiku, pale kidogo uadilifu na nini? Pale kidogo kuna namna fulani ya ihtimali, kuna baadhi ya mazingira unavumilika. Sawa sawa. Lakini katika mambo mengine haya uadilifu unatakiwa, na mtu asipokuwa mwadilifu kwa wake zake, yati yaumal qiyama wa shiquhu ma'il, atakuja siku ya kiyama na bega lake moja liko juu, jingine liko chini. Wale wanaopenda kuoa mke zaidi ya mmoja uadilifu hawana. Uadilifu ndio sharti la mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Uadilifu huwezi wewe wake wawili hawakufanya nini? Hawakufai wewe. Kwa Muadh ibn Jabal alikuwa ni mwadilifu mno, na Mtume alikuwa akimpenda sana. Siku moja akamwambia, ya Muadh, ewe Muadh, inni la uhibbuk. Ewe Muadh, wewe mimi ninakupenda sana. Nakupenda sana Muadh ibn Jabal sana. Ungelikuwa wewe ndio unaambiwa maneno haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungejisikiaje? Hivi Mtume akwambie nakupenda, utajisikiaje siku hiyo? Najisikia raha shekhe. Sikwambii kwamba Mtume akwambie kwamba nakutolea salamu, Mwenyezi Mungu amenituma nikutolee salamu. Mwenyezi Mungu anakusalimia kama alivyofanywa Bibi Khadija, anaambiwa na Mtume kwamba umepata salamu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakusalimia. Ungejisikiaje sasa? Muadh ibn Jabal anaambiwa na Mtume, ya Muadh, wakati anapelekwa katika kazi ya kutoa elimu ya dini, anaambiwa Muadh, pengine ukaja katika mji wa Madina usinikute, ukaukuta huu msikiti na kaburi langu. Muadh alimtoka machozi siku hiyo. Mtume anamuaga, anampeleka yeye na Aba Musa al-Ash'ari wakawe makadhi. Anamwambia Muadh, wewe pengine utakuja utaukuta huu msikiti na kaburi langu, mimi hautonikuta. Muadh ibn Jabal anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalul kasbi kasbu tujjar, kipato bora, chumo bora ni chumo linalotokana na kazi ya wafanya biashara. Naeleweka bado? A'lamu nnasi bil halali wal haram. Anasema yule anayeuza udi, anayeuza nyanya sado 5, sado 10, amepanga pale, pato linalotokana na yeye mauzo yake ya sado zake za nyanya ndiyo kipato bora, ndiyo chumo bora. Afdalul kasbi kasbu at-tujjar.
Chumo bora ni chumo linalotokana na kazi ya wafanyabiashara, biashara. Lakini wafanyabiashara wa aina gani? Alladhina idha haddathu lam yakdhibu, ni wafanyabiashara ambao wanapozungumza kuhusiana na biashara yao hawaongopi. Maadili ya kwanza ni nini? Ni mfanyabiashara kuwa mkweli. Alladhina idha haddathu lam yakdhibu. Pato bora ni pato la wafanyabiashara ambao katika biashara yao wanapozungumza hawaongopi. Amina wewe katika biashara zetu wa kweli? Wa kweli? Mchele huu wenyewe huu chuya zimejaa kama zote. Mtu ananunua mchele anaenda kumpelekea mke wake, anatoa chuya mpaka machozi yanamtoka. Lakini pale wakati unaenda kununua hauna chuya huu. Mchele huu hauna. Na wengine wanaenda kununua mchele huu, wanaenda kutoa zakatul fitri, mchele huu wenye chuya. Hapana. Alladhina idha haddathu lam yakdhibu. Wafanya biashara ambao kipato chao ni bora ni wale ambao wanapozungumza kuhusiana na biashara yao hawaongopi. Wa idha wa'adu lam yukhlifu, na wanapoahidi hawaendi kinyume na ahadi. Hasa wale wanaofanya delivery wale. Kuna biashara siku hizi online business, biashara za kwa njia ya mtandao. Sawa sawa? Kwa bana ukituma pesa mzigo wako utaupata ndani ya muda fulani. Ndivyo sivyo? Unamwahidi mteja wako, mimi mzigo wako saa 10 utakuwa umeshafika hapo kwako hapo Masjidi Dawili, utakuwa ushafika. Anakaa mpaka saa 1 usiku mzigo wake hajaupata. Wewe hata kama unafanya biashara utaingia katika ile hadithi nyingine ilipokuja, yub'athu tujaru fujaran yawm alqiyama, wafanya biashara watafufuliwa waovu siku ya kiyama, illa man ittaqa, isipokuwa atakayekuwa mcha Mungu katika biashara yake, wabarra, na akawa mwema na akawa mkweli katika biashara yake. Kwa sifa ya kwanza ni ukweli. Sifa ya pili, unapomwahidi mteja wako hakikisha unafanya nini? Unatimiza. Lakini sifa ya tatu, wa idha atuminu lam yakhunu, na wanapoaminiwa hawaendi kunyume na imani waliopewa. Yaani mtu anakuamini kwamba zile sifa ulizomtajia atazikuta katika biashara, katika product yako, katika bidhaa yako. Lakini anakuja kupokea mzigo, anakuta kwamba zile sifa ulizozitaja sizo. Na haya tunafanyiwa hata kwenye biashara zetu Kariakoo. Ndivyo sivyo? Mtu anakwambia bwana, simu hii yenyewe hii. Ndivyo sivyo? Simu unaichukua siku mbili tu, unajuta kwa nini umefanya nini? Umeinunua. Tunayakuta sana. Kwa hiyo wa idha atuminu lam yakhunu. Mtu anakwambia simu hii bwana kamera yake kali kweli kweli. Sawa sawa. Sasa sijui pale unapoitesti pale kuna kama kiwingu huoni vizuri, unaona baada muda fulani unaona majanga yanafanya nini? Mara simu inajirestart yenyewe, mara kadha. Tumeelewana au bado? Unatuma message nzuri linaloenda kumfikia mwenzako, unakuta sijui keyboard imejibonyeza yenyewe tu, si linamfikia mtu ulienda kumtumia. Kwa hiyo idha atuminu lam yakhunu, na wafanya biashara ambao wanapoaminiwa na wateja hawawalet down, hawawaangushi wakina nani? Wateja wao. Wa idha ba'u lam yamdahu, na wafanya biashara ambao kipato chao ni kipato bora ni wale ambao wanapouza hawakithirishi kusifu ile bidhaa yao. Hii bwana, hii bwana, achana nayo. Wa idha ba'u lam yamdahu, wanapouza hawakithirishi, yani sifa haziwi nyingi. Hapana, hapana. Lakini mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa hawa watakaokuwa wamekamilisha sifa hizi ambazo nimezitaja, Hawa kipato chao ni kipato bora. Lakini huku katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema at-tajiru as-saduqul amin, mfanyabiashara mwenye sifa ya ukweli, al-amin, mwenye sifa ya uaminifu, ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Mfanyabiashara wa aina hii atakuwa pamoja na manabii siku ya Kiyama, wasiddiqina, na waliowasadikisha mitume, washuhada, na wale mashahidi atakuwa nao siku ya Kiyama. Si unaeleweka au bado? Naeleweka shekhe? Yaani ukifanya biashara yako ukawa mkweli katika biashara yako, ukawa mwaminifu, wewe siku ya Kiyama utafufuliwa pamoja na manabii, utafufuliwa pamoja na wale waliofia vitani, mashahidi. Haya ni maneno ya nani? Ya nani? Ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya ni kwa uchache, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sifa mbili ndiyo sababu ya mtu kubarikiwa katika biashara yake. Akasema albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, wafanyabiashara wana hiari maadam hawajatengana. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wakiwa wakweli katika biashara yao na wakabainisha dosari za bidhaa walizokuwa wanaziuza, sawa sawa, burika lahuma fi bai'ihima, Mwenyezi Mungu atawabariki katika biashara yao. Sifa ya kwanza uwe mkweli. Sifa ya pili, kasoro iliyopo katika bidhaa yako ufanye nini? Ufanye nini? Uiseme. Siku moja Mtume alipita sokoni akamkuta mfanyabiashara mmoja ameweka unga wake pale. Ameweka nini? Mtume akaingiza kidole katika ule unga. Kuweka kidole akakuta ndani unga ule umefanya nini? Umeroana, una maji ndani, ndani umetepeta. Sallallahu alaihi Muhammad. Akamuuliza, wewe vipi? Mbona juu unga ndani mnato mnato? Akamwambia, ya Rasulullah, unga huu kidogo ulinyeshewa na mvua. Unga huu ulinyeshewa. Mtume akamwambia, sasa hiyo mvua, huo unga ulionyeshewa na mvua, si ungeuweka juu ili watu wauone? Sallallahu alaihi Muhammad. Huo unga ambao umenyeshewa na mvua, si ungeuweka juu hata yarahu nas, mpaka watu waone. Man ghashana falaisa minna. Man ghashana, atakayetuhadaa katika biashara si hayupo katika sisi. Na hii ni laana. Hii ni nini? Yaani sawa sawa na mzee wako aseme kwamba we sio mwanangu. Naeleweka au bado? Yaani hii ni laana hii. Yaani Mtume anasema man ghashana falaisa, anayetuhadaa, anayetudanganya, anayetuwekea mazingira sio katika biashara, anaipa bidhaa yake sifa ambayo haistahili, laisa minna, huyo sio katika sisi, huyo sio katika mimi. Maana yake Mtume anakukataa hapa hapa wapi? Duniani, kwamba wewe haupo katika utaratibu wake, wewe sio mfuasi wake. Mtume anakukataa. Siku ya Kiyama unafikiri utakuwa na salama wewe? Utakuwa na salama? Hauna salama. Kwa hiyo Mtume akamkemea yule mfanyabiashara, akamwambia afala ja'alta, hivi kwa nini usingeuweka huu unga juu hata yarahu nnas, mpaka watu wakaona kwamba huu unga umeroana, huu umetepeta. Man ghashana falaisa minna. Anayetuhadaa, mtu anaweka kwa mfano kwenye sado, anaweka zile nyanya nzuri nzuri zinakaa wapi? Juu. Sasa wengine kwenye viazi, kwenye nini? Viazi juu, unaviona viazi vizuri kabisa, alafu ndani hamna nini? Hamna kitu. Viazi viduchu viduchu ndio vinakaa juu, unaona viazi vikubwa vikubwa, lakini ndani hamna jambo. Man ghashana falaisa minna, anayetuhadaa katika biashara huyu hayupo katika utaratibu wetu. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, haya kwa uchache ndiyo maadili ya biashara katika Uislamu.
Sifa ya kwanza, mfanyabiashara anatakiwa awe mkweli. Sifa ya pili, anatakiwa awe mwaminifu. Sifa ya tatu, anatakiwa awe ni mtu ambaye anapomwambia mteja wake muda fulani, ule muda anautekeleza. Yani ana deliver on time. Ana deliver on time. Sifa ya nne, anapouza asizidishe katika kusifia biashara yake. Hapana. Sifa ya tano, abainishe kasoro zilizopo katika bidhaa yake. Kasoro zile ziwe wazi. Sio mtu anakwambia bwana, maharage haya maji mara moja tu. Maharage haya maji unaenda kuweka maji mara tatu ndo maharage yanaiva. Tumeelewana bado? Ukijiona wewe upo katika sura hii, basi wewe sio mfuasi wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo utaratibu huu ndio salama. Leo kuna baadhi ya watu wanafikiri biashara na dini ni vitu viwili tofauti. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, biashara na dini ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anafanya tu biashara bila kuchunga maadili ya biashara katika Uislamu. Kinachotokea pale anafanya biashara anapata na dhambi, na kipato anachokipata ni kipato cha haramu. Yaani ukiongopa katika biashara yako, kipato unachokipata ni kipato cha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi, unapokula kitu cha haram au unapokula chumo la haram, amali yako Mwenyezi Mungu haikubali kwa muda wa siku 40. Siku ngapi? Siku moja Saad ibn Abi Waqas alimwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u Allah an akuna mustajaba da'wa, niombee kwa Mwenyezi Mungu niwe nikimwambia Mwenyezi Mungu langu analipokea. Mtume akamwambia Saad ibn Abi Waqas, atib mat'amaka takum mustajaba da'wa, hakikisha chumo lako unalokula ni chumo la halali, ukimwambia Mwenyezi Mungu lako linakuwa. Leo kwa nini hatukimwambia Mwenyezi Mungu yetu hayawi? Kwa sababu machumo yetu sio ya halali. Na leo unamkuta mtu kama ana ngiri akianza kusoma kul huwallahu, ngiri ya pili inaanza. Kwa sababu chumo lako sio chumo la nini? Sio chumo la halali. Tumeelewana vizuri? Zamani kuna mtu alikuwa anaitwa Sahnun. Kuna mtu alikuwa anaitwa nani? Sahnun. Sahnun yeye ilikuwa mtu akiumwa anaenda anamshika kichwa. Nun, kichwa kinapona. Nuni tu hii. Nun, kichwa, maradhi yanafanya nini? Yanaondoka. Mtu ngiri anaenda anamshika nun, ngiri inafanya nini? Kwa nuni tu peke yake. Akafa yule mwamba. Kufa, vijana wake nao pia wakataka kufanya nini? Kutibu watu kupitia nun. Sallallahu alaihi Muhammad. Wakakiona mtu anaumwa na wenyewe anaenda wanashika nun, basi badala yule mtu kupona anakufa kabisa. Sasa yule mtu baada ya kupona anafanya nini? Anakufa. Sasa ikawa ile inaendelea. Sasa mbona mwalimu wetu alikuwa akisema nuni anafanya nini? Anafanikiwa. Kama mtu kichwa kinapona, kama ngiri inaondoka, si tukimshika anakufa. Kuna watu wenye hekima zao wakamwambia, sikiliza wewe, hiyo nuni Sahanuni mwenyewe yuko wapi? Sahanuni mwenyewe yuko wapi? Kwa hiyo cha kwanza cha kuzingatia, tukirudi katika mada yetu, cha kuzingatia ili mtu uwe ni mustajaba dawa, ili chumo lako liwe ni chumo ambalo ni bora kwa Mwenyezi Mungu, uwe mkweli katika biashara yako. Na hivi sasa tuko katika zama ambazo uongo ndio unaonekana kuwa ndio, yani mtu usipokuwa muongo wewe unaonekana umepitwa na wakati. Hapana. Tuba lilghuraba, Mtume anasema tuba lilghuraba, taarifa njema au bishara njema kwa wale wanaonekana wageni katika hizo zama zinazokuja. Alipoulizwa hao wanaonekana wageni ni wakina nani? Alladhina yasluuna inda fasadi nnas, Ni watu ambao wao wanaendelea kubaki katika msimamo wa dini pale ambapo watu wanaharibika. Tumeelewana vizuri eh? Yaani watu ambapo wanaofanya uongo ndio dili, wewe unasema mimi mkweli. Mimi nani? Mkweli. Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupa bishara njema kabla hata ya kifo chake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushikamana na mafunzo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Lakini la mwisho, kuna baadhi ya watu wanafikiri elimu ya biashara hii ya dunia peke yake inatosha. Hapana. Uislamu unatutaka lazima tupate elimu ya biashara kwa mujibu wa nini? Wa Uislamu. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab siku moja alishawahi kuwatoa wafanyabiashara sokoni kwa kuambia, la yabi' fi suqina man lam yatafaqah, la yabi' fi suqina, asiuze katika soko letu man lam yatafaqah, mtu ambaye hana utambuzi na fiqhi ya biashara. Kuna fiqhi ya nini? Ya biashara. Na hiyo ndio inayotakiwa hivi sasa kufundishwa katika misikiti, kufundishwa katika madarasa mbalimbali, watu wafahamu hukumu za sheria za Kiislamu kuhusiana na biashara, kuhusiana na kuuza na kununua, kuhusiana na maadili ya biashara, kuhusiana na mikataba ya kibiashara. Lazima watu wafanye nini? Wakae wajifunze. Kufanya hivyo kutapunguza makosa yanayojitokeza katika ufanyaji wa biashara. Baada ya kuyasema hayo niseme wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tunamshukuru Sheikh wetu Sheikh Othman Singa kwa kuhudhurisha mada yake maadili ya biashara katika Uislamu. Kiukweli, kama wafanyabiashara wangejifaharisha na kujidai na kujigamba, basi ni hii hadithi ambayo aliisema Sheikh Singa, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani wafanyabiashara wangejidai sana na wangeyatumia hayo maneno kwa kufaidika, kwa sababu biashara ni sehemu ya pato la mwanadamu katika maisha ya kidunia, lakini vile vile kumbe ni njia ya yeye kujitengenezea janna yake, pepo yake. Haya maneno kwamba at-tajiru as-saduq, yani yule mfanyabiashara mkweli, tena as-saduq sighatul mubalagha, mkweli sana. Yani namna itakapokuwa biashara yako wewe uwe mkweli sana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ma'a siddiqin, atakuwa na wale wa kweli katika wakweli. Miongoni mwao ni mitume alayhimus salam, masahaba radhiyallahu anhum, washuhada. Lakini leo wafanyabiashara hawa kwa kuwa wanatafuta maslahi yao ya kidunia, wameacha haya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakaona kuwa kusema urongo kutakuwa ni faida kwao, hivyo wanavyodhania. Kumbe sio kweli. Kusema uongo kunaondoa hata ile baraka ya ile biashara, kama hadithi inavyomalizia, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakat baihima, ikiwa watausema urongo na wakaficha, wasiseme uwazi, wasibainishe, basi itaondolewa ile baraka katika biashara yao, huyu muuzaji na yule mnunuaji. Kwa hiyo tunamshukuru sana kuturudisha katika maadili ya Kiislamu. Biashara watu wafanye, lakini wakumbuke maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biashara zao zitafanikiwa. Nadhani wale waliokuwa nje ni wengi, wafanyabiashara wa soko la Ilala Boma wamesikia. Tena hapo jirani tunao wauzaji wa nyanya, katika ule upangaji wao katika visado wamesikia, na tuna imani watafanyia kazi, na ndio maana tumeweka hii mihadhara. Hatupotezi wakati, isipokuwa tunautunza wakati na kwa ajili ya kuelimisha jamii, jamii iliyoko ndani ya msikiti na jamii iliyoko nje ya msikiti, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo hapa wafanyabiashara wanatusikia, hacheni kuongopea wateja wenu. Ikiwa viazi umeweka vikubwa, basi weka mpaka chini, na kama utaweka vidogo vyote pia utapata wateja. Kuna mwingine hapendi viazi vikubwa, anapenda viazi vidogo. Huo ni ukweli na kuwa mwazi. Kwa hiyo kuna mwingine yeye ataacha vile vikubwa, atakwenda kuchukua vidogo. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri Sheikh wetu, amfungulie mambo yake na amsaidishie kila zito liwe jepesi. Hivi sasa ni muda wa maswali, kama yatakuwepo au ushauri, maoni, tunashare wote mawazo kwa pamoja katika mada hii inshallah. Tunatoa fursa ya watu watatu kabla hatujaingia katika swala inshallah. Kama yapo maswali matatu tunakukaribisheni inshallah, tafadhali. Bismillah. Tunatoa fursa ya maswali matatu au maoni, watu watatu inshallah. Naam, Injinia Saidi Mongomongo, karibu. Karibu hapa kwenye microphone hizi.
Hii ni mada nzuri sana kwa sababu inatuhusu sote. Sote tunafanya biashara. Inawezekana wewe uko katika eneo fulani, hata ukiwa mkulima pia ni mfanya biashara, ukiwa sokoni ni mfanya biashara. Kikubwa ni kwamba nini? Tunatakiwa tujue kwamba hiki ni halali, hiki ni haramu. Hii ni haki, hii ni batili. Kwa hiyo unajua unapokuwa mkweli, ukweli kawaida haufutiki. Utachukua muda pengine lakini watu wakishajua mkweli, basi umeshajipigia debe katika biashara yako. Kwamba watu wakikuamini, basi hata kama watu walikuwa wanapiga kelele namna gani, ukisema yule bwana yule, ukienda pale unapata kitu cha uhakika kabisa, basi wewe moja kwa moja ni kwamba nini utanufaika. Kwa hiyo tusipende shortcut. Udanganya danganya na nini na nini ili upate. Sasa utapata hapo, lakini baada ya muda kidogo watu wataelewa, maana ukweli unasimama kama ukweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuchukue haya mawazo tuingize katika kazi zetu. Salamu alaykum.
Naam, injinia yeye alikuwa na kazi ya mada na kusisitiza wafanyabiashara, wakulima wote hawa wanaingia katika biashara kuwa wa kweli. Na ukweli wako ukishajulikana, basi ndo pia ni sehemu ya wewe kujitangazia biashara yako kwamba fulani fulani ni mkweli. Tunashukuru kwa maoni yako, tumeyapokea na tutayafanyia kazi inshallah. Naam, tutoe fursa kwa mtu wa pili kama kutoka kuna swali la kumuuliza shekhe kulingana na mada aliyoitoa, maadili ya biashara katika Uislamu. Tafadhali, karibu shekhe wetu. Tutabakiwa na mtu mmoja baada ya kuuliza swali au kama atatoa maoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mimi nimshukuru Shekhe kwa mada, ingawa nimekuta mwishoni mwishoni, lakini kwa sababu pengine waliokuwa mwanzo hawana cha kuongea kutokana na kutosheka na maelezo ya Shekhe, mimi labda niulize niliokuwa mwisho, lakini pia nimshauri Shekhe Maneno umeyasoma na alhamdulillah, hiyo ni dhima, na kwa sababu umejua hii ni dhima, umetembea umekuja katika msikiti huu kuvua dhima. Lakini yani watu uliofikishia ni wadogo sana kuliko hata watu wenyewe wengi ambao wanafanya biashara. Hapa tuko wachache, lakini hasa ambao tunasema wako wanafanya biashara wako huko nje kwenye masoko. Swali langu ni lini katika mji wako, katika msikiti wako, wewe kama imamu, wewe kama ambaye umesoma hii haki ya biashara, umepita kukagua biashara za watu wako wa karibu? Uoni hii pia itakuwa ni dhima, kwa sababu maneno bila vitendo, inawezekana wao wakasema bwana hajatutembelea, au inawezekana ukawa tunaongea lakini hao wafanya biashara wanafanya hiyo haki. Niliwahi kusikia siku moja Mtume swalla sallam kwamba alipita masokoni, aliuchambua mchele, baada ya kugeuza aliona kwamba si umeroa maji, akamwambia fanya haki. Wewe kama shekhe umefanya hiyo inshallah?
Naam, Shekhe amelisikia hilo swali, na hata hiyo pointi uliyosema Mtume aliwahi kupita siku moja masokoni, Shekhe ameelezea. Bahati yako tu umesema umechelewa, lakini ameielezea na Shekhe atakujibu kwamba juhudi gani amefanya katika sehemu yake kuwapitia wafanyabiashara. Naam, turuhusu mtu wa mwisho kama yupo tumpe ajibu swali hili ambalo kwamba ameulizwa. Mtu wa mwisho wa tatu kama yupo, na kama hakuna inshallah basi tunampa ajibu swali la ndugu yetu hapa.
Naam. Mabadiliko siku zote yanaanza ndani, hayaanzi nje. Mabadiliko yanaanzia ndani. Wasomi wa sayansi ya mienendo wanasema as-suluku ad-dakhili huwa alladhi yuhaddidu as-suluka al-khariji, yani mawazo ndiyo yanayotengeneza matendo, na chakula cha mawazo ni elimu. Chakula cha mawazo ni elimu. Na alhamdulillah siku hizi tuna mitandao hii, mtu hayupo hapa msikitini lakini anapata taarifa. Kwa hiyo ndugu yangu, kazi inafanyika na zaidi ya hapa kazi inafanyika, manake sio wakati wa kuanza kusema kadha kadha, lakini zaidi ya hapa. Lakini tu ili kuonyesha kuwa watu wamejidhatiti katika hilo, ni kwamba katika jumla ya mambo ambayo mimi nimeamua binafsi kudili nayo, hasa kwanza nikianza na upande wa elimu, nimeamua zaidi kuspecialize kwenye masuala ya miamala au biashara kwa mujibu wa Kiislamu. Kwa mujibu wa Uislamu. Mimi ndio specialization yangu. Nimeona kuna gap, kuna mianya katika eneo hili, nikaona nielekeze mawazo yangu, jitihada zangu katika nini? Sio hili tu, tunaandika vitabu sawa sawa, tunafanya tafiti kuona ni kwa namna gani, sio katika masuala ya kuuza na kununua, lakini vile vile kuna miamala ya kifedha katika taasisi za fedha, benki, katika masoko ya mitaji na dhamana, sawa sawa. Yote haya yanahitaji uelewa, yanahitaji watu wapate uelewa wa kutosha. Sio tumeelewana bado Sheikh? Naam. La pili ambalo nimekusudia kulizungumza hapa katika jumla ya mambo ya kuzingatia kwenye biashara au katika jumla ya mambo sheria inamtaka mfanyabiashara awe nayo, wasomi wamesema ni ikhlasu nia. Ikhlasu, mfanyabiashara anatakiwa awe na ikhlasi katika biashara yake, na ikhlasu nia ina maana kadha. Kwanza, hili nalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kutekeleza agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii kazi ninayoifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kutekeleza maagizo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la pili katika ikhlasu nia, ikhlas katika kazi ya mabiashara ni kukusudia kwa hiyo kazi unayoifanya ama biashara unayoifanya kujiheshimisha katika jamii. Katika lugha ya kitaalamu wanasema alistighnaa anin nas, kujitosheleza na kuombaomba watu. Lengo la kazi unayoifanya, lengo la biashara unayoifanya iwe ni kujiheshimisha. Na kujiheshimisha kunakuja pale ambapo utakapokuwa umekaa mbali na vitu vya watu. Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri anatuambia watu watakupenda, watu watakuheshimu, watu watakuona wa maana pale ambapo huvitolei macho vitu vyao. Ukishaanza tu kuvitolea macho vitu vyao, basi watu ndipo wanapoanza kufanya nini? Kukushusha na kuona kuwa wewe ni mtu ambaye ni wa kawaida, pale ambapo utakapokuwa umeanza kuvitolea macho vitu vyao. Nimeeleweka au bado? Na hakuna kitu kizuri kama mtu kujitosheleza. Wenyewe katika lugha ya kisasa wanaita financial freedom, yani ule uhuru wa kifedha. Yani hakuna kitu muhimu kama mtu kujitosheleza, yani kutokuwa unaenda kupigia pigia watu magoti, kubishabisha milango ya kama baadhi ya watu wanavyofanya hata katika shughuli za maulidi. Kazi kweli kweli, mpaka maulidi inakuwa watu wameshapiga hodi milango ya watu mingi sana, na wengine mpaka wanawatolea watu maneno mabaya. Nini? Uchumi bado changamoto, kwamba mtu anashindwa kutoa milioni 10, milioni 15 kwa ajili ya maulidi au milioni 6. Lakini wakati mwingine ni kutokuwa na ikhlasi katika mambo. Uwezo wako ni wa kufanya maulidi ya milioni 3, unaweka bajeti milioni 6 ya kazi gani? Naeleweka au bado? Fanya maulidi ya milioni ngapi? Milioni 3. Naeleweka jamani eh? Tupo pamoja? Naam. Kwa hiyo kazi lengo lake iwe ni kutuheshimisha, kutufanya tuji na wasomi wa dini wakiwa na namna fulani ya kufanya katika haya mambo itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu yatakuwa yanawaingizia kipato, yatawaheshimisha kiasi kwamba hawatokuwa na ile hali ya kwenda kuwapigia pigia watu nini magoti ama kuwabishia bishia watu hodi katika milango yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, imekuja katika hadithul qudsi akiambiwa, ya Muhammad, ewe Muhammad, sharaful mu'min qiyamul layli, heshima ya muumini ni pale ambapo anapokuwa anaswali qiyamul layli. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Qiyamul layli ndicho kitu kinachomheshimisha muumini. Wa izuhu, na heshima yake na utukufu wa muumini wa kweli, istighnauhu anin nas, ni pale ambapo anapokuwa amejitosheleza, sio mtu wa kukaa kuwaombaomba wakina nani watu. Kwa hilo la kwanza, lengo lake liwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, biashara, kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lengo ni kutekeleza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kujiheshimisha katika jamii. Na la mwisho ni i'la'i kalimatillah. Leo kuna watu wanafanya biashara, wanapata katika biashara zao, lakini kuona kwamba wanawajibu katika dini yao halipo katika kichwa chao. Naeleweka au bado? Yaani mtu anapata katika biashara yake, lakini kuona yeye ana wajibu katika dini yake kupitia kipato alichokipata katika biashara yake, bado kuna changamoto sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa wito, kwanza tuwe na ikhlas katika biashara zetu, tuyafanye mambo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tupambane kutafuta heshima za nafsi zetu, tujiheshimishe kwa kupata kitu kinachoitwa financial freedom, uhuru wa kifedha. Na tatu, tunapopata ziada katika biashara zetu tukumbuke kuwa tuna wajibu katika Katika dini yetu. Tuna wajibu kuhakikisha kuwa imamu wa DAWIEL anavaa kanzu nzuri ya cotton ya 100,000 ile na nusu, sawa sawa, anavaa mbunya wa 300,000. Sio haramu kuvaa vizuri. Abdullah ibn Abbas anasemaje? Kul ma shi'ta walbas ma shi'ta ma akhta'atka khaslatani sarafun au makhila. Yani kula unachokipenda, kama unaweza kula biriani kila siku kula, walbas ma shi'ta, navaa unachokitaka. Ma akhta'atka khaslatani, kitakachokuingiza katika makosa ni moja kati ya mambo mawili, sarafun, kuchupa mipaka, au makhila, ama kutafuta sifa. Haya mambo mawili ndio yatakayokuingiza katika nini? Katika makosa. Kwa hiyo natoa wito watu tuwe na kazi za kufanya, tuache udarueshi, tuache nini? Udarueshi, tuache umwinyi, tuache umwinyi, tuwe na kazi zetu. Yule muuza kahawa akiwa anafanya biashara yake kwa ikhlasi, yule ana thamani kwa Mwenyezi Mungu. Na yule muuza kahawa atakuja kufufuliwa pamoja na manabii na mitume siku ya Kiyama, kama anaswali swala tano na mkweli katika biashara yake na mwaminifu katika biashara yake. Muuza kahawa yule atakuwa na thamani kwa Mwenyezi Mungu. Kwa tuwe na ikhlasi na tutambue katika hivi tunavyovipata, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwambieni Sheikh Singa jazakallahu khaira. Ametuambia maneno mazuri, na hiyo mwisho alipoizungumzia al-istighna'u 'anil nas pia ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fima 'inda an-nas yuhibbaka an-nas. Yote hayo ni maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukivipa nyongo au ukavipuka vile ambavyo viko mbele za watu, basi watu nao watafanyaje? Watakupenda. Sio umeona kitu fulani kwa mtu fulani ukakitamani. Ukitamani utaomba, ukinyimwa utakikwapua, utakiiba. Ndio wale watu wa tabligh wana kanuni yao, wanasema tuache israf na ishraf. Tusitamani vya watu, tuvione tu vile vile basi, tusivitamani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Sheikh Singa, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Kwa kweli anapambana vikubwa sana katika kulingania biashara na miamala katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atamsimamia katika hilo inshallah. Tunamshukuru yeye kwa mara nyingine tena kwa kutupa wakati wake, kuacha ya kwake na kuja kujumuika na sisi hapa msikitini. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Pia tunashukuru nyote ambao mmehudhuria katika muhadhara kama huu tokea mwanzo mpaka hivi sasa. Nanyi pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kujazeni kila la kheri. Tunachukua fursa hii tena kualika Jumatano ijayo inshallah, roho zikiwa hai na afya, mapema kabisa Sheikh ananikumbusha baada al-maghrib. Muhadhara wetu unaendelea kama kawaida. Na leo na furaha kubwa sana kwa sababu hudhuri pia imekuwa kubwa. Jazakumullahu khaira. Lakini furaha yangu ya dhati, nimemuona kipenzi changu hapa, sijamuona miaka sita. Miaka sita sijamuona au zaidi ya sita, lakini walillahi alhamdu amekuja kujumuika nasi. Naogopa kumsimamisha, lakini ashajua. Mwenyezi Mungu naye amjaze kila la kheri. Nadhani tutaonana baada ya hapa, na atakuja kila Jumatano na ikibidi kila swala ataswali hapa inshallah kama yupo Ilala. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri na amfungulie mambo yake, na wale wote ambao wanatuunga mkono katika njia moja au nyingine pia nao Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Nawashukuru pia uongozi wa msikiti, ndugu zetu hawa watu wa kamera, na wenyewe Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Sana TV, Zumba TV chini ya Mheshimiwa Mzungu, naye Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.